Na mtazamaji, naarifiwa kwamba mwenzangu Mark Namaswa yuko tayari akiwa katika uwanja wa JKIA ambapo karatasi za marudio kura za urais zinawasili usiku huu, na basi moja kwa moja taungana naye ili aweze kutueleza zaidi iwapo karatasi hizo zimewasili ama wameambiwa zinawasili saa ngapi. Mark, iwapo unanipata, je, hali iko vipi? Karatasi zimewasili ama zinawasili saa ngapi?
Naam, Kilobi, tumearifiwa kwamba karatasi zinawasili takriban saa 2 za usiku na ni kama saa 1 kutoka saa hizi, lakini tumepata taarifa kuhusu shehena ambazo zitaletwa hapa. Itakuwa shehena ya kwanza ambayo itakuwa na uzani wa tani 17 italetwa leo saa 2 za usiku. Shehena ya pili iletwe hapo Jumatatu, alafu ya tatu iletwe pale Jumanne. Tunaarifiwa kwamba makaratasi ama karatasi ambazo zitaletwa kwa shughuli ya upigaji kura wa urais ama marudio ni kwamba kaunti 10 zimepewa kipaumbele, zile kaunti ambazo ziko mbali na jiji la Nairobi ama na kaunti ya Nairobi. Na kwa kifupi, hebu niorodheshe hizo kaunti ambazo karatasi zake za uchaguzi wa urais zitaletwa hapa. Ni kaunti kama Mandera, Wajir, Marsabit, Isiolo, Samburu, Lamu, Garissa, Laikipia na Turkana. Tunaarifiwa kwamba karatasi hizo pia zitakuwa tofauti na zile ambazo zilitumika mnamo Agosti 8 katika awamu ya kwanza ya uchaguzi wa urais, kwamba karatasi hizo zitakuwa za rangi ya kijivu tofauti na karatasi za rangi nyeupe. Na pia tunaarifiwa kwamba wagombezi wote wanane, taarifa ambazo tunapata kutoka kwa maafisa wa IEBC ama wale wa ndani ambao wana taarifa ama wana ujuzi kuhusu swala hili lote, ni kwamba wagombezi wote wanane wa urais ambao walikuwa katika ama ambao walifika debeni mnamo Agosti 8 watakuwa kwenye debe ifikapo tarehe 26 mwezi huu. Kwako Kilobi.
Naam, asante sana Mark Namaswa. Na basi mtazamaji, Mark anakita kambi katika uwanja wa ndege wa JKIA na ataweza kutuletea zaidi kuhusiana na taarifa hiyo katika taarifa zetu za habari zitakazofuatia.